E bana, hii ni Master TZ Online TV. Mimi ni Shak Reni, Shak Yoneli, Shak Po, Mr. Me Confidence, Mr. Kujiamini, unyama fulani nyuma kamera ni CO Master TZ. E bana, leo tunakwenda kusikia stori ya kijana ambaye alitapeliwa pale mkoa wa Mbeya. E bana, mkoa wa Mbeya ni kati ya majiji ambayo makubwa sana jijini Tanzania, hasa zaidi katika kiwango cha uchumi, na jiji la Mbeya limekuwa linalisha zaidi yani Tanzania nzima na East Africa. Sasa leo tutasikia historia ya kijana mmoja ambaye alitepeliwa pale Mbeya, yani namna ambavyo ametepeliwa pale Mbeya ni hivyo tu. Hii ni Master TZ Online TV. Endelea kutufuatilia. E bana, niko na kijana hapa kama unaweza kumuona, yeye alitapeliwa jijini Mbeya. E bana, jiji la Mbeya ni mkoa ambao mkubwa sana katika nchi ya Tanzania na ni mkoa ambao unafanya vizuri hasa zaidi kwa chakula. Yaani jijini Mbeya kuna namna ambavyo ndizi nini vinapatikana hapa Mbeya, ndizi, viazi, namna hiyo. Watu wakazi wa jiji la Mbeya ni wakulima sana. Nipo hapa na kijana mmoja ambaye alifika jijini Mbeya mjini na yeye akatepeliwa. Unaitwa nani?
Naitwa Goodluck Tadeo.
Goodluck Tadeo, jina maarufu sana ambapo kwenye shughuli zako hapo nakuita nani?
Wananiita Ngosha.
Ah, Ngosha. Ni Msukuma.
Eh, mimi Msukuma.
Ah, baba Msukuma, mama Msukuma.
Baba Msukuma, mama Mnyakyusa.
E bwana, ilikuwaje kuwaje mpaka ukafika Mbeya na Mbeya pale wakakutapeli? Ilikuwaje kuwaje mpaka wakaanza kututapeli? Tuanze na historia moja mpaka namna ilipofikia wakakutapeli vipi?
Bwana, mimi nilikuwa nimetokea kwa blaza pale Isanga. Nilikuwa naishi kwa blaza yangu. Baada ya hapo nilikuwa nimemtembelea ndugu yangu mmoja pale Kabwe pale. Alikuwa na duka pale Kabwe pale. Nilivyotoka pale tulikuwa tumepiga stori na blaza pale Kabwe. Baada ya hapo blaza akawa ameniachia funguo. Alivyoniachia funguo ilikuwa mida ya jioni jioni hivi, akawa ameniachia funguo. Alivyoniachia funguo pale nikaa nimeondoka, blaza ameshasahau funguo zile ambazo nilikuwa nazo, akawa ameshasahau. Mimi nikaa nimeshaingia Isanga pale. Sasa kesho asubuhi akanipigia simu akasema, we dogo, naomba niwashie hizo funguo, ni za watu wa Sido, umeona, wanataka kufungua hapa, umeona. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikampelekea nani funguo blaza. Nilivyompelekea funguo blaza pale Kabwe, navyorudi sasa ndo nikakutana na bwana mmoja anajiita Dr. Nyarumbunde.
Yeye alikuwa si Dr. Nyarumbunde.
Alikuwa hapa Mwanjelwa hapa.
Mwanjelwa.
Navyorudi sasa kutoka kwa blaza, na alikuwa Mwanjelwa hapa.
Na wakati huo Dr. Nyarumbunde alikuwa anavuma sana.
Kipindi hicho Dr. Nyarumbunde wanamtangaza sana kwenye maredio pale Mbeya.
Ikawaje?
Nilipokutana naye yule blaza akasema, we dogo na bahati sana we dogo. Yaani katika watu wenye bahati wewe una bahati ya. Kukutana na Dr. Nyarumbunde live. Nikasema kwani nini blaza? Akasema kama unasikiaga yani Dr. Nyarumbunde unamsikiaga? Nikasema yeye namsikia sana kwenye redio anamtangaza. Umeona kwa tiba nyingi za asilia nini. Ndo akaniambia dogo. Akanivuta pale akasema njoo pembeni kwanza, umekutana na bahati, bonge la bahati dogo. Yani kukutana na Dr. Nyarumbunde live. Akanivuta pembeni. Aliponivuta pembeni akaniambieje? Akaniambia dogo, kwanza cha kwanza hapa nakuona mfukoni una simu. Umeona? Kwa akasema dogo, naomba hiyo simu. Akachukua kama kigazeti fulani hivi akaviringisha. Alivyoviringisha akachukua ile simu akaiweka kwenye gazeti pale, umeona? Juu akaiviringisha kwenye gazeti mule. Alivyoviringisha kwenye gazeti akaniambia, dogo, unahitaji kupata milioni 3 keshi?
Hapo hapo.
Hapo hapo unahitaji kupata milioni 3 keshi. Nikasema nahitaji blaza, na nina shida na hela. Umeona?
Na kipindi hiko huko pia.
Yani niko pia nimepigika kinoma, ndo naingia jiji la Mbeya pale. Yani sielewi yani, umeona? Maisha yenyewe sielewi ndaanzia wapi. Umeona? Ndo akaniambia unahitaji kupata milioni 3 keshi. Nikasema eh. Akaichukua ile simu akaiviringisha kwenye gazeti. Akasema subiria ndani ya dakika 6 tu utakuwa umeshapata nini?
Milioni 3.
Utakuwa umepata milioni 3. Kitembea hapa uhesabu dakika 6 ufungue hicho kikaratasi. Umeona kikaratasi kilikuwa ni kikubwa tu.
Wakati huo simu ameshaichukua.
Simu ameshaichukua. Baadaye akanirudishia, nikaona kabisa ananirudishia ile simu. Umeona? Ile simu kwa nikaitia mfukoni. Akasema atembea. Sasa niangalie dakika zile 6 nakuta simu hamna mfukoni. Naangalia nafungua gazeti nakuta bunzi, umeona?
Ai bwana, yani kwenye gazeti ile ambayo alikufungia yule jamaa ambapo wewe mwanzoni ulitoa simu akaikunja, baadaye akakurudishia vile vile na ile ile gazeti.
Vile
Baadaye mule kukawa kuna bunzi.
Kuna bunzi mule.
Bunzi la mahindi haya.
Nakuta yani hela hamna.
Simu hamna, ndo nikabaki nashangaa kwa hapa Mbeya vipi? Umeona?
Yaani hiyo inaitwa karibu Mbeya.
Nilikuwa ndo nakaribishwa hapo blaza.
Bwana pole sana ndugu yangu.
Ungejua blaza ni hapo yani ndo sielewi yani.
Ehe, baada ya hapo kilichotokea tena ushaitapeliwa tena na mtu mwingine?
Baada ya hapo tena kuna siku nilikuwa napita maeneo haya, ukitoka hii njia nani hapo, ukitoka Kabwe hapa stendi, unapokuja hii njia ya Isanga hii, achana hii ya upande wa chini. Achana pale Mwanjelwa stendi, unakuja hii njia ya Isanga hii, ukitoka pale Kabwe kuna njia ya Isanga hapa. Nikawa napita maeneo hayo nikakuta wanacheza kamari ya mkanda, umeona?
Ya mkanda ile ya kuviringisha.
Wanaviringisha mkanda, umeona? Wakishaviringisha mkanda unaweka biki, ukipatia unachukua, wanakuambia weke 20,000 kwa 40,000. Kwa nilivyotoka nilivyoingia pale walikuwa wanarusha vipeperushi kwanza. Wakirusha vile vipeperushi ukiviokota unavisoma nakuta kweli hapa labda na mimi naweza nikajishindia nini?
Nikajishindia kiasi cha fedha.
Kiasi cha fedha hapa, nikatoka mambo yakawa fresh, umeona? Kweli nikawa nimeingia pale, nilivyoingia pale wakawa wamenirushia kwanza kipeperushi nikakisoma. Nilivyokisoma kile kipeperushi nikawa nimeingia pale.
Kinahusiana na kushinda hivyo hivyo au?
Kinahusiana na kushinda, bahati yako, ajishindie bahati yako, umeona? Kwa hiyo nilivyoingia pale kweli nikacheza, wakasema 20,000 kwa 40,000, umeona? Kweli nikaweka 20,000, nikachukua ile biki ambayo wakanionyesha wanavyofanya, nikachukua ile biki nikaweka nikapatia.
Na ukashinda.
Nikashinda 40,000.
Alikuwa na
Kuna mzee mwingine sasa muda ule ule alikuwa anapeleka, kuna mtoto wake mmoja hivi alikuwa anampelekea nini? Ada shuleni, umeona? Mzee naye aliposoma na yeye ameingia pale kwenye mchezo, akasema dogo kaa pembeni, umeona?
Toa wewe na maana.
Nitoa mimi, akasema dogo kaa pembeni, umeona? Baada ya kuona wale watu sijui kweje sijui wananusa kusema kuna hela, umeona? Kwa hiyo yule mzee wakawa wamemvuta yuko pale, na mzee kweli alikuwa na hela, umeona? Kwa kama na milioni 3. Kwa hiyo mzee akaingia kucheza, umeona? Wakasema weka laki kwa 400,000, umeona? Kwa hiyo mzee alivyoweka laki aka ameshinda 400,000. Ile kumbe ni
Ndio. Na kweli walimkabidhi 400,000 hiyo.
Walimkabidhi keshi 400,000 aliyoshinda. Sasa ili waendelee kumvuta zaidi wakamsema mzee weka milioni 1 ili upate milioni 2, umeona? Kwa mzee alipoweka milioni 1 akawa ameliwa mara ya pili, akawa ameliwa mzee, umeona? Wakasema mzee endelea kucheza, huenda bahati yako ndio iko hapa. Mzee akaendelea kufanyaje? Kucheza. Alipoweka milioni 1 nyingine akaliwa, umeona?
Kama milioni 2 hapo akishaliwa.
Mbili akawa ameliwa mzee, umeona? Alipoliwa milioni 2 zile, kwa mzee akabaki na milioni 1 tu mfukoni, alafu kama mnambembeleza mzee endelea kucheza, mzee akawa analia tu pale, yani haelewi
Analia na maana haelewi atafanyaje.
Atafanyeje, anaendelea kulia tu mzee wa watu pale analia, umeona ametapeliwa. Kwa hiyo mimi akawa anapita jamaa wangu mmoja tunamuita Godi. Mimi na mimi nilikuwa pembeni yani. Kuna vijana wengine wanacheza cheza muziki pembeni pale, lakini kumbe na wenyewe ni matapeli yeye.
Kwa kumbe wanakuwa wengi wale ambao wanakuwa pembezoni pale.
Wanakuwa wengi afu wanaweka na muziki wanakuwa wengi. Kwa hiyo pale jamaa wangu mmoja alikuwa na bajaji anaitwa Godi, akasema wewe dogo Gudi, dogo Gudi nani twenzao Isanga, umeona? Mimi nikaa nimeikimbilia ile bajaji na kurukia. Sasa baada ya kurukia ile bajaji sasa kucheki kwa nyuma hivi nakuta bodaboda nyingi zinanifuata, nikajua zinaifuata bajaji inayopanda, kumbe wananifukuzia kuwa uwezo kaondoka na hela yao.
Zinaifuata bajaji ambayo Bwana swali kula pale milioni 2 za mzee.
Za mzee. Mzee mimi nilimwacha pale pale. Kwa hiyo yani wakaendelea kuifukuzia ile bajaji. Sasa ile bodaboda zina kasi kuliko nini?
Kushinda bajaji.
Kushinda bajaji, umeona? Mimi nikaa ndo ile yani sielewi, nikaa nimeruka, umeona? Kutoka kwenye bajaji nikarukia kwenye mtaro, umeona? Nikapoteza fahamu. Kwa bahati nzuri wale wakajua mimi bado niko kwenye nini? Kwenye bajaji, walienda kuzuia mbele, umeona, na bodaboda. Kwa sababu bodaboda zina kasi zaidi. Kwa hiyo walivyoenda kuzuia mbele, mimi wamenibakiza nyuma, umeona? Kwa hiyo kufika kule mbele wenyewe wanakuta mtu hayupo, umeona? Kwa hiyo mimi baada ya kupata fahamu pale ndio nikaa nimeingia kwa blaza pale. Blaza yangu alikuwa pale darajani pale. Ndio nilipodondokea. Kwa hiyo nikaa nimeingia kwa blaza. Kwa blaza akaniambiaje, dogo imekueje? Nikasema blaza 1 2 3. Akasema mdogo wangu nakuonya usije ukarudia tena kucheza hii mchezo, maana unaweza ukauawa.
Sasa yule dereva bajaji ambaye alikuchukua wewe akakuita, vipi ilikuwaje?
Yule blaza tulikuwa tunamuita nani, Lapa, alikuwa anajiita Lapa, Lapa.
Maisha yake si uliweka hatarini?
Yule blaza kwa sababu alikuwa anafahamika nini na watu wengi, afu alikuwa ni Lapa, anashinda sana vijiweni, alikuwa ni msela nini. Kwa hiyo kufika mbele kule akawaambia Mwamba mbona amesharuka, umeona? Kwa hiyo yule lapa baada ya pale kuwaelekeza wale majamaa kusema jamaa amesharuka. Kwa wale majamaa inabidi kwa sababu naye alikuwa ni lapa, ni msera, umeona? Kwa hiyo inabidi wapotezee warudi, umeona?
Wao wanawashauri nini wakazi ambao wanatoka mikoa jirani au wale watu ambao wanatoka vijijini hata mikoa jirani wanapofika mkoa wa Mbeya wasipende yani unawashauri kitu gani?
Mimi ninachowashauri wakifika pale Mbeya wasipende sana ile mtu anakuita nini, bora ukaonekana mjinga ukawa unatembea tu, usimuitikie, kwa sababu ukimuitikia ndo ile nimeshuhudia kabisa, mtu unagongwa tu hivi kidogo unakuta hela hamna mfukoni, yani umeguswa tu hela hamna mfukoni, yani unabaki mtu unalia. Watu wengi nimeona pale Mbeya wametapeliwa kwa njia hiyo. Mtu mwingine hata kama unakuta uko unatembea hivi kwenye msongamano wa watu umeguswa, unakuta hela hamna, umeona?
Okay, sasa hivi unavyoona Watanzania wanakuangalia live kupitia Master TZ Online TV. Sehemu gani ambayo katika mkoa wa Mbeya au maeneo gani ambayo yanakuwa hatarishi zaidi? Matapeli wanakuwa wako wengi zaidi?
Matapeli wanakuwa yani wale wanahamisha hamisha. Leo unakuta wako Kabwe pale, umeona? Leo wako Mwanjelwa pale, leo wako huku nani? Wako Isanga, kwa wanahamisha hamisha vijiwe, umeona? Kwa pale wakiwa Mwanjelwa wanazuga, hawawezi kuweka mziki kama sehemu nyingi.
Mwanjelwa pale watu ni wengi nini?
Ni wengi. Kwa wakiweka mziki polisi watashtukia, kwa wanaona bora wanani wasiweke mziki waendelee kuzuga, umeona? Ili waendelee kuwavuta watu, umeona? Kwa na watu wengi wanajikuta wanaingia kwenye kamari hizo ambao hawakutarajia, umeona? Unakuta tu mtu ameingia kucheza, ndio hivi ameliwa na baki analia, aelewa ameingieje, umeona? Kwa hiyo wanakuwa kama wana vivutio vya kuwavuta watu waingie kwenye kamari ambazo walikuwa watu wenyewe hawapendi wakaingia, umeona? Lakini wanajikuta wameingia kutokana na vivutio, kutokana muda mwingine wanatoaga mpaka zawadi kwa ajili ya watu ili waingie kwenye huo mchezo, umeona? Umeona? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho, wanahamisha hamisha matapeli, umeona? Kwa hiyo Isanga wapi, lakini sehemu zingine za vichocho hizo wanaweka mziki, ila mara nyingi wanakuwa makini kwa sababu wanajua kuna wengine wale wanakula doria, polisi wakija wapite, umeona?
E bana, hii ni Master TZ, mimi ni Meshak Po, Shak Reni, Shak Yoneli, Mr. Me Confidence, MLP, Mr. Kujiamini, nyuma kamera ni Master TZ CO Mnyama. E bana, kama unavyoweza kusikia, tufanye kazi vijana, tuchape kazi bwana. Mkoa wa Mbeya umejaliwa na matapeli kibao. Serikali, kazi ni kwenu kuweza kuhakikisha matapeli hawa tunaweza kuwakomesha kutokana na watu wanaweza kutepeliwa namna hii. Watu wanatepeliwa hapa na pale, unakuta mtu mwingine labda ni mgeni anaingia mkoa wa Mbeya pale anatembea anaitwa, labda anaitikia, labda anajua, labda nimuulize mtu, nakuta kumbe sio mtu mzuri, sio mtu mwema, ni tapeli. Hii ni Master TZ Online TV. Usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kusubscribe hapa. Bana, hii ni Master TZ Online TV. Asante.